Mama. Yeah, what's wrong?
Ah, gudi tu baridi. Nyama mwingi.
Okay. Mama, huyu ni rafiki yangu, tumesoma naye anaitwa Jeba.
Kweli namuona huyu ni rafiki yako.
Yeah.
Na fomu za shule amezivaa. Namuona ni mjanja mjanja sana.
Mama bwana. Jeba, huyu ni mama yangu, tutakuwa naye hapa kwa muda. Kwa hiyo mzoee.
Baridi nini nini?
Okay, basi ngoja nikupelekee mzigo wako ndani.
Haya mwanangu.
Jisikie upo nyumbani.
Sawa mwanangu.
Jeba nakuja.
Au nije.
Hiyo kufanya nini kaa na mama?
Uende kwa mwanangu ufuate nini tena?
Wewe bi mkubwa lise. Umechukua mitatu hapo umekuja na 50 zako na mimi na 50 zangu. Kula bati ni bati.
Tena usiniambie maneno ya kiume. Ninachokwambia hapa kwa mwanangu. Ninachotaka mimi ndicho unifanyie. Sawa? Nikikwambia wewe uwe taniboi wangu, uwe taniboi wangu. Ninachokitaka fanya hivyo ufanye. Bila hivyo nitamwambia mwanangu mmoja baada ya lingine kama wewe ni mchumba wangu na tumeshalala mimi na wewe. Usione hivi nakuangalia tu ukafikiria nimefurahia. Wala sijakufurahia.
Kubwa hapa town si kitumbua cha mtu mchanga hujui.
Na nakwambia wewe ni kapuku na ninachokitaka mimi ukifuate hicho hicho nitakachokwambia. Sasa ole wako kuwa mjeuri, nitakufanyia. Hutonisahau kwenye maisha yako.
Mama, vipi?
Safi mwanangu.
Basi mi nataka nikupikie chakula. Ungetaka nikupikie nini labda?
Kwa sababu mwanangu tumetoka safari tumechoka na kuonea huruma sana mwanangu. Nataka upumzike tu, hata ukipika chai na mkate sawa.
Mama. Kweli? Wewe sema chochote unachotaka, mimi nitakupikia.
Hiyo hiyo tu chai na mkate mwanangu, si bado nipo.
Basi sawa, ngoja nikakupikie chai. Alafu unajua umechoka sana, ungeenda kuoga utoe uchovu.
Mwanangu mimi hata sikogi. Kwanza mimi nakuaga hata wiki, wiki mbili. Maji siyajui na isitoshe nitakupa bili nyingi.
Mama, mambo ya kula unapokaa usiyalete huku please. Huku hakuna shida ya maji. Kwa hiyo naomba tu ukaoge. Sawa?
Haya basi nitaenda kuoga.
Haya, basi nenda ukaoge mama.
Haya mwanangu, asante.
Pole. Vipi? Huyu ndo mamangu. Sisi tumefanana naye kila kitu. Rangi tu ndo tumechukua kwa baba yetu. Usimuone vile. Yaani ana watoto wakubwa kuliko mimi.
Na usi. Sema za chukua mitatu bi mkubwa sio kukaa hapa sana nini unajua.
Kwa nini?
Sasa yule mlume yule dingira ila hapo lile dingira lile lina mind kinyama yani. Yaani kwanza limesema sijui tunakaa kaa nini hapa limenichana kinyama hapo kama sisi tunajazana jazana hapo tena umeenda kumchukua bi mkubwa sijui na nini. Ndio maana alikuwait hapa hujaja akasema mtafute kwenye phone.
Yule achana naye. Nishamchoka. Yaani sitaki kusikia kabisa habari zake. Okay, anyway, umekula?
Hapa ndio msi nilikuwa nakusubiri wewe. Wewe chukua mitatu nini utakachotengeneza hicho kitu mimi nang'ata tu.
Okay, basi ngoja niwapikie hapo na mama.
Oh.
Okay, bye.
Demu anatunzwa na sponsor niso, naye anamlea bisho kwa hela za sponsor. Hey, yani ovyo ovyo tu, ujinga tu, yani vya ovyo.
Unala nini wewe?
Wewe bi mkubwa mbona tunalebia na steam? Chukua mitatu mtu akisikiza juu unakuwa kausha mtu yuko na madreams yake na mbele mbele huko afu unakuja na mstua stua.
Hebu amka unifanyie masaji mimi.
Ah, wewe bi mkubwa. Sisi chukua mitatu mimi na wewe tushamalizana huko. Ushasikia? Yaani movie letu lishaishaga huko kitambo sana. Yaani haya ya kale yatakuwa yananuka ukitaka kuyavumbua.
We! Tena nakwambia ishi hapo hapo. Inuka unifanyie masaji kama unavyofanya kwenye TV. Sasa ole wako uniletee jeuri. Nakuja kumwambia kila kitu mwanangu. Sawa?
Ah, bi mkubwa hizo pigo mimi sifagilii hizo. Mimi chukua mtoto hizo mambo hizo mimi siwezi kufanya vitu kama hizo.
Sawa. Lakini ujue kwamba leo atajua kila kitu.
Wewe bi mkubwa. Unajua unazingua wewe. Sasa chukua vitu pigo gani?
Niwekee mito unifanyie masaji.
Wewe utakuwa masaji gani?
Nataka unifanyie masaji ya mgongo. Unaniuma. Tena unifanyie kama vile unavyoona kwenye TV. Sitaki univurundie vurundie hapa.
Wewe mimi nakugusa dakika moja tu hapa, hamna kuleta huruma hapa.
We. Yaani unifanyie masaji mpaka nakutaka mimi mwenyewe. Sawa? Sasa niletee jeuri yako.
Baridi lala hapo. Chukua mtoto.
Sio niambie lala hapo, niambie lala. Wewe.
Poa poa lala. Weka
Mtu mwingine uko wapi?
kuna zinguo unajua mimi ndio tushamalizana afu utakitumbua changu mchanga mbona.
Utajua wewe. Si unataka wewe hapa. Wewe. Nataka unifanyie na mikono yako tena taratibu. Bwana fanya taratibu, unanibonyeza bonyeza kama unabonyeza embe.
Kawisha sasa mta kama saje mnyamwezi.
Sasa nataka ukanikaangie mayai na unipikie na chai uniletee hapa nini.
Wewe sema kama chumba kama ushalizika basi sasa unaleta pigo zingine sasa.
Nimeshakwambia kapike chai na mayai uniletee hapa.
Hapo bado sema tu umalizika.
Vyakatozi, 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 Vyakatozi ni ujinga tu.
Na nyewe watu wa mjini kwa kuchezea simu. Yaani toka saa hiyo upo tu.
Mama nayo umeanza. Hebu subiri kidogo. Hello. Yes baby, vipi? Sasa ungeingia ndani jamani. Okay, fine, nakuja. Mama, natoka.
Ehe, mwanangu umerudi sawa sawa. Yaani sasa hivi ndio kumpigia simu kaka yako. Aniletee mashuka yangu, aniletee vitu vyangu, makabati yangu ikiwezekana, vitu vyote aniletee. Kwa sababu kule kwa kaka yako simu sirudi. Umeona eh? Kuna mikunguni, mikojo, viroboto, chawa, yaani sitaki. Toka nimekuja hapa mwanangu. Feni napepelewa, nalala vizuri, sisikii joto, yaani najisikia amani tu kwako mwanangu. Kwa hiyo mimi nitaishi hapa tena. Siendi kokote.
Mama, hebu subiri kwanza. Hayo yote unaosema ni sawa, lakini please unatakiwa kuondoka. Yeah, unatakiwa urudi nyumbani kwanza, kuna wageni wanakuja.
Hivi mimi nataka nikuulize mwanangu. Yaani wewe umethamini wageni kuliko ni mimi mamako mzazi niliyokuzaa. Eh? Tumboni kwangu miezi 9 umekaa mpaka ninakuzaa kwa uchungu na nimekulea mpaka umekua, nimekusomesha mpaka umemaliza masomo. Unajua tabu ngapi mimi nilizozipata kwako? Nimeuza makabati yangu, nimeuza feni zangu, nimeuza vitu vyote ili kukusomesha wewe mwanangu mpaka hapo ulipofikia. Yaani leo mimi unaniona mbaya, unaona wageni wanakuja hapa ndio bora kuliko mimi mamako niliyokuzaa, si ndio?
Mama, wewe unanielewa tu vibaya. Hao wageni wanaokuja ni wametoka nje na unajua mambo ya vijana. Kwa hiyo sio picha nzuri wewe kukaa hapa alafu na vijana, si unajua mambo ya vijana mama. Kwa hiyo wakishaondoka utarudi tu kukaa hapa, hamna shida.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Kuanzia sasa hivi mimi nakwenda kuchukua mabegi yangu naondoka zangu. Akufukuzae hakwambii tuka, atakufanyia vituko, kila aina ya vituko, ili mradi wewe mwenyewe utajua kwamba huyu mtu hanitaki. Kwa hiyo mwanangu, asante sana.
Mama,
Ishi mwanangu kwenye nyumba yako nzuri, kwenye maraha yako, kwenye starehe zako. Ishi. Mimi ninachokwambia mama yako, naondoka zangu. Naondoka mama, nakuachia mji wako, nakuachia nyumba yako, nakuachia na starehe zako.
mama, tusifikie huko.
Hapa unatakiwa upige picha, ubandike hapa. Alafu uje na wadhamini wawili. Ndipo mimi nitakusainia, sawa? Umeelewa?
Hapa nimeondoka kwa matashtiti, nimeondoka kwa mbwembwe, kwa kashfa, nimemtolea mwanangu, lakini na mimi nikatoa nyodo pamoja nikiwa mzazi. Haya, leo kiko wapi? Kweli ile jumba halijaisha bovu, lakini nilikuwa naishi maisha ya raha kwa mwanangu. Huo ugali na kachumbari, ugali na ndimu, lakini nilikuwa naridhika. Kweli watu wanasema kweli, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Haya, si vita hivi nimekwenda kuvipata na nimerudi na aibu yangu. Mwanangu mimi nitamwambia nini? Nitaongea naye nini?
Yaani hapa utapokuja wewe mimi mama karibu. Okay. Njaa mchezo karudi mimi. Karibu mama. Kwa hiyo ndio hivyo, sawa? Yake passport hapo. Karudi mwenyewe.
Vyakatozi.
Baby. Jana.
Hey,
Umeshindaje?
safi, salama, karibu.
Wow, umependeza.
Asante.
Yaani leo umenivalia penzi. Sasa asante.
Karibu.
Nimekuja mara moja hapa, nimefukuzwa leo. Kazini kwangu kuna mambo yameingia losi za ajabu ajabu, hata haijulikani hela imekwenda wapi.
Pole.
Asante.
Basi ungekula kidogo, nimekuandalia chakula.
Hapana, acha tu nikapumzike. Na nimepita hapa kwa sababu ya kuna vitu kwenye gari nilikuwa nimwanunulia. Kwa hiyo nimeona siwezi kwenda navyo nyumbani, bora niwaletee hapa.
Okay, fine. Ngoja basi nikachukue hivyo vitu.
Ano? Yaani wewe kwenye gari kuchukua vitu?
Yeah.
Ah, jana acha mambo. Huyu dogo yuko wapi huyu nani anafanya kazi?
Kwani humu ndani kuna mfanyakazi?
Si nani huyu kakako Jeba.
Okay.
Jeba.
Jeba. Jeba. Come.
Umelala mzee. Bongo. Amepumzika.
Shemeji yako ameleta vitu viko hapo nje. Nenda kavichukue.
Nenda kwenye gari.
Nenda kachukue.
Amepumzika mzee.
Alikuwa amelala.
Sasa unaendaje wewe kama ng'ombe? Unaendaje ufunguo umeacha hapo? Unaenda gari unafungua. Hapo huyu anakaa ujeuri fulani hivi, yani sielewi.
Yaani hamna, alikuwa amelala, kwa hiyo amechoka, ameamka anaendelea usingizi.
Demu anatunzwa na sponsor niso, naye anamlea bisho kwa hela za sponsor. Hey, yani ovyo ovyo tu, ni ujinga tu, yani vya ovyo ovyo. Vyakatozi. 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 Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga tu, ujinga tu. Ni ujinga tu. Ah, yani vya ovyo.
Okay, sawa baby. Tutaonana, ngoja. Baadaye tutapigia, nakupigia simu.
Okay, bye. Okay, bye. Yeah.
Vipi bwana?
Okota, muokoteshe shemeji yako funguo.
Nige funguo wangu bwana. Wewe unanitupia funguo mzee. Nanunua vyakula hivi mafuta afu natupa funguo. Mzee wangu mjeuri sana eh.
Okota, yani.
Hutaki kutumwa bongo. Kaoshe magari mzee. Pate hela.
Wewe si mtoto unakuwa unazingua unajua.
Vitu sana.
Kwa unachukulia poa tu.
Mwache bana hizo nini? Wewe utaharibu, nakwambia utaharibu. Wewe haya, endelea kujifanya.
Mama karibu sana.
Nashukuru mwanangu.
Karibu sana mwanao, nipo. Ulivyoniacha na ndio hivyo hivyo ulivyonikuta mama. Karibu sana.
Sasa hapa mimi nimemaliza uchunguzi wangu. Kwa sababu dadako anapokula simuelewi, anavyoishishi simuelewi. Si unaona hata mashuka yangu ya Kigoma nimeacha.
Ah, ndio ndio.
Nilikuwa nachunguza kati ya wewe na dada yako. Si umenielewa?
Yaani unajua sisi tuko hivi. Yaani mimi nina roho ya baba yangu ila dada yeye ana roho ya mama yake.
Kwa hiyo unamaanisha nini hapa?
Ah, yaani yule
Unamaanisha mimi nina roho mbaya au unamaanisha vipi?
hamna mama. Hamna mama. Sina maana hiyo, sina maana hiyo mama. Sina maana hiyo.
Mimi nyinyi wote wanangu, sawa?
Ndio.
Nilikaa hapa kwako nikaupima upepo kwa kwako nikauelewa, na nikaenda kule kwa dada yako kuupima upepo wa kule nao nimeuelewa, sawa?
Ndio. Sawa.
Sasa unaponiambia wewe umelisi roho ya babako, yule kalisi roho ya mamake, inakuwaje?
Basi tuendelee mama, tuendelee.
Mimi nimefanya hivyo kwa maana mlisi wa kumrithisha ni nani,
Ndio.
lakini mpaka sasa hivi nimeshajua mlisi ni nani wa kumrithisha. Mlisi utakuwa wewe, mtoto wangu.
Sawa sawa. Ah, hilo mama halina shida. Karibu sana. Karibu sana mama. Sasa mama, ngoja niingie ndani kidogo.
Ina maana mara hiyo tushamaliza maongezi, umeshanichoka
Yaani kuna kitu naandika afu narudi hapa. Wewe si upo? Karibu sana mama. Wewe usiwe na wasiwasi.
au wao wamepanga mtu na dada yake, washanichoka tena. Ha, siwaelewi. Alafu huyu ndo ni mtoto wangu wa kiume, mimi nilikuwa namtegemea kweli. Mimi hapa niliondoka kwa mbwembwe kwa kashfa, lakini niliondoka vile kama nione kwamba mimi nampenda yule kule, lakini wote mimi ni wanangu na wanangu wote haki sawa. Sasa leo hapa namuongelesha, nimeshakuzoea. Hapa pana jambo. Mimi mkubwa lazima niwe na akili yangu timamu.
Mambo yamebadilika. Yaani dunia utandawazi umekuwa mwingi sana.
Yaani sana.
Mambo yamekuwa rahisi kabisa. Mitandawazi yani umerahisisha kila kitu. Yaani mfano sasa hivi ukitaka suti hamna haja ya kwenda si kupanga foleni madukani kwa watu, si kuzuru Kariakoo. Yaani unaona unamtumia mtu, mtu anakuletea tu nyumbani. Simple. Hata siku ya sherehe yetu ile. Wewe nguo tu, nguo ya harusi utaletwa nyumbani. Labda utaenda kwa ajili ya fitting tu. Lakini kila kitu anakuletea hapo. Unajaribia hapa na kila kitu unafanya.
Aha, bibi onia. Umependeza eh?
Huyu mtu mwenyewe amenyoa upara na kichwa kibaya. Alafu wewe bwana unapenda utani. Sasa kichwa kibaya hivyo.
Bana, si tutapendeza kuliko wao siku yetu eh?
Yes. Mimi nimeishiwa bado. Na una nani una credit kidogo kwa simu yako? Saidie, saidie, saidie. Pigie huyo. Hivi naona sawa sawa au macho yangu?
Mimi.
Jana. Yaani huyu si Jeba huyu.
Yewe amefanyaje? Mbona sikuelewi? Wewe, mbona sikuelewi? Hebu naomba simu. Kuna nini?
Jana, huyu si wewe huyu. Huyu si wewe. Unanichiti na Jeba wewe.
Amna babe. Itakuwa ni ile siku nilikuwa najisikia vibaya.
Akakuvua nguo na wewe ukavua nguo mkabaki uchi. Yaani uchi wa mnyama, wazungu wa extra naked.
Amna.
Yaani wewe uko uchi wa mnyama na Jeba yuko uchi. Wewe unajitambua kweli?
Bana babe. Mimi hata sielewi. So,
Wewe mimi natamani nikuue mpumbavu wewe.
Yaani mimi napoteza hela zangu hapo unakuja.
Ni
Huyo mjinga mwenzio yuko wapi? Sinaongea.
yuko huko. Karibu.
Naongopea kwamba eti ni kakako, kumbe unamletea mwanaume mwenzio. Ina maana huyu mtu anakaa wanaume wawili.
I'm sorry. I'm sorry.
Umetuoa. Kumbe mimi naona nchi. Mwanaume ameoleka mke, yaani wewe shetani Mungu wangu.
Hapana.
Yaani wewe.
I'm sorry, babe.
I'm sorry, mimi nanisaidia nini? I'm sorry, nisaidia nini? I'm sorry. Jeba. Jeba. Jeba yuko wapi?
Yuko huko. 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 Yuko.
Jeba. Sasa sikiliza. Kuanzia leo wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo kila kitu, utalipa nyumba, utalipa umeme, utalipa kila kitu hapo. Mwambie Jeba akakulipie mpumbavu wewe. Baki na mpumbavu mwenzio.
Babe.
Hey, hey, unampenda mwanaume ana sauti kama shoga. Mpumbavu wewe. Kwanza mpumbavu yuko wapi? Wewe Jeba. Jeba. Anza kuua mtu sasa hivi hapa. Jeba. Jeba. Nitaua mtu. Au nipasue na TV lenyewe, si ninunua mimi.
Rafiki yangu, shemeji yako ameniacha. Shemeji yako hataki hata kunisikia anavyokwambia. Sijui hata anafanya nini.
Ehe, ilikuwaje?
Amekuta video zangu na Jeba kwenye simu yangu tukiwa bafuni tunaoga.
Sasa wewe mpaka unakuta na mwanaume huku ndani, ilikuwaje?
Alishika simu yangu akakuta video zangu mimi na Jeba tukiwa tunaoga bafuni. Imagine.
Eh, lakini je, sasa kushauriki mara kibao unasema wewe hauwezi kuwagonganisha. Haya, ilikuwaje?
Sikujua kama yote yatatokea mimi. Najuta. Jeba ameharibu maisha yangu, rafiki yangu. Mimi hii nyumba nitaishije? Mimi natoa wapi 400,000 ya kulipa kodi kwenye hii nyumba? Natoa wapi 50,000 kila mwezi ya umeme? Bili zote mimi nitalipaje, rafiki yangu? Unavyojua mimi sina chochote ninachofanya. Ndio huyo mwanaume ambaye nilikuwa namtegemea. Jeba ameharibu maisha yangu. Yaani sielewi nafanya nini.
Sasa itabidi sasa hivi utafute kazi ufanye, ama mtafute huyo Jeba mwanze maisha na Jeba.
Jeba gani Zawadi? Jeba huyo ambaye alikuwa ananitegemea mimi ndo nimlishe. Yaani mimi na Jeba tulikuwa tunalishwa na huyo mwanaume. Yaani Jeba ndo hana chochote alichokuwa anafanya humo ndani. Kila kitu alikuwa ananitegemea mimi.
Unamlisha mwanaume kwa hela za mwanaume mwenzake eh? Kwa hiyo alikuwa anakulala bure rafiki yangu. Je, kabisa eh? Mimi mwenzangu mwanaume hawezi kunilala bure. Huna hela na kufuata, unafuata nini kwangu? Afu hulipi kodi, analipa kodi mwenzi au alikuwa anakukuna vizuri mwenzangu.
Yaani Zawadi, naona kama yeye unazidi kunichanganya yeye.
Haya, poa rafiki yangu, lakini je, tutampigia shemeji simu? Na kwenye kumpigia simu, nikimpigia kwako hawezi pokea, najua bado ana hasira. Kwangu kiita tu akipokea, naomba ulie, yani naomba ule msamaha ule wa kweli kweli, yani na usiongee uongo, kwa sababu alishakufuma amekuona. Naomba umwambie tu mume wangu nimekosea. Je, mimi nakushauri rafiki yangu, kumbuka napenda maendeleo yako, tumetoka mbali. Nisamehe mume wangu, sirudii tena, ni shetani kanipitia. Si unajua ile mwanamke tunavyolia, tunalia tata kwa kuketi tu. Naomba ufanye hivyo, utamkosa ule mwanaume, utaenda wapi?
Yaani sioni hata nuru mbele yangu. Kila kitu kimeharibika.
Nasikia ji, unasikia shemeji anakupenda, alafu atakusamehe. Niamini mimi rafiki yako, yaani nitafanya juu chini mpaka akusamehe, lakini usimdanganye, mwambie ukweli, ila akikusamehe nisikuone tena na ule jeba. Kweli ji, hapo mimi na mimi urafiki wako mimi na wewe utaisha hapo hapo. Inuka rafiki yangu.
Okay.
Maisha ndo haya haya.
VYA KATOZI. VYA KATOZI.